Naam, shukran za dhati mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ambapo tutaingia kwenye kipindi cha Tamrini, mazungumzo ya moja kwa moja, na siku ya leo tumebahatika kuwa na mgeni ambaye ni mwanasaikolojia akitusaidia tu kudadisi masuala kadhaa ambayo yanachangia afya ya kiakili na pia jinsi gharama ya juu ya maisha inazidi kutononesha kidonda kwa jamii ama Wakenya ukipenda. Hayo tutakuwa tunalizungumzia na pia atakuwa akitupatia tu matarajio yake kuhusiana na hotuba ya rais siku hii ya leo. Mtazamaji, kumbuka wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Lucy Maura atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye mdahalo wetu siku hii ya leo, na kwenye studio zetu tuko naye John Wainaina. Karibu sana kwenye studio zetu Bwana John.
Nashukuru.
Kwanza kabisa siku ambayo tunatarajia rais kutoa hotuba, Wakenya wengi kama tulivyoona kwenye taarifa yetu wanaonekana bado kulalama sana kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, na inaonekana kuleta mazito kwa mwanaume ambayo kwa sasa hivi ako katika pilka pilka ya kutafuta. Je, wewe kama mwanasaikolojia unasemaje kuhusiana na hayo?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye anaishi na ugonjwa ambao ni wa depression na anxiety disorder. Kwa upande wangu kwamba ni kusema kwamba ukirudi nyuma katika wakati ambapo rais aliyepita ambaye ni Uhuru Kenyatta alipo commission ile task force ya mental health, katika ripoti yake iliweza kusema kwamba afya ya kiakili ni jambo ambalo zinafaa kuwa of epidemic proportion na ikasema ikuwe designated kama national disaster.
Naam.
Na tangu hiyo wakati hakuna mambo makubwa yamefanyika katika sekta ya afya. Kwa hivyo pia katika hii hotuba ya rais natumaini kwamba ataweza kuzungumzia kulingana na afya ya kiakili ya wananchi wa Kenya, kwa sababu mambo ambayo yanaweza kuwa yakisababisha mambo ya kiakili ni kwamba economic status ama uchumi wa nchi unasababisha watu kwamba wanaweza kuwa na yale matatizo ambayo ni ya kiakili. So kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo natamani anaweza kuzungumzia kuhusu.
Naam, ni jambo ambalo umeligusia, ni jambo la muhimu sana, lakini tukiangalia msongo wa mawazo ama ukipenda anxiety, nini huwa inasababisha ukiangalia wakati ambapo tunaishi sasa hivi? Naam.
Anxiety disorder ni mambo mengi ambayo yanasababisha anxiety disorder. Kwa hivyo katika afya ya kiakili hakuna jambo ambalo naweza kusema inasababisha afya ya kiakili, lakini tunaweza kujua kwamba katika ile tunaita genetics, ile social environment inaweza kuwa zina interact pamoja ambazo zinasababisha afya ya kiakili. Sa kwa upande wangu kama mimi mtu ambaye anaishi na anxiety disorder yangu ni ambayo tunaita generalized anxiety, ambayo kwamba ni anxiety ambayo ni ya kijumla. Lakini kama sasa tunaweza sema kama sahii tusipokuwa kama sahii kuna janga ambalo tunaangalia uchumi ambapo watu wajui watapata hapo kitu ambacho watapata chakula katika siku inafuata.
Naam.
Kuna hii hali ya kiusalama, unafikiri kama hakuna usalama ambao watu wanafikiri kuna ile tension ya usalama. Kwa hivyo hawa ni majambo ambayo yanasababisha watu kuwa na ile anxiety ambayo inakuwa.
Uliongelea kuwa kuna baadhi ya msongo wa mawazo ukipenda anxiety, kama ulivyosema anxiety ya jumla. Tofauti ni nini Mkenya ambaye anakutazama sasa hivi?
Kuna ile tunaweza kuwa tukisema kuna ile anxiety ya kijumla ni kwamba hakuna jambo moja ambalo linasababisha ile anxiety. Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko around mimi kinaweza kunisababisha anxiety. Lakini tukuja kule anxiety, kule ile anxiety tunaitaka social anxiety. Social anxiety ni ambayo ukiweka mtu katika ile hali ambapo ako in a social environment anakuwa ni ile anxiety disorder. Kwa hivyo hiyo ni mtu ambaye ako na social anxiety disorder. So kuna hiyo tofauti na kuna hii yangu ambayo ni ya kijumla ambayo kila kitu inasababisha hiyo anxiety. Naam.
Naam, afya ya kiakili Wakenya wengi kwa sababu tunaona kuwa hawaitambui vizuri. Wanaona tu hapo baadaye wakati ambapo msongo wa mawazo na ile depression yote imeingia yote ikazama ndani, ndio mtu anagutuka anasema kweli ni masuala hayo yananisumbua. Ni nini hasa unaweza waambia Wakenya ama mtu ambaye anakutazama sasa hivi ndio ajue kwamba wanafaa kufanya ile swala wanasema therapy kila mara ndio wajue Kweli kuna swala kama hili linanikumba?
Kuna mambo mawili ambayo watu huwa wanachanganyikiwa. Kuna ile afya ya kiakili. Kila mtu ambaye ako na akili ako na afya ya kiakili Lakini kuna ile ugonjwa wa kiakili.
Kabisa.
Hayo ni mambo mawili tofauti. Lakini kila mtu, kwa sababu katika ile afya ya kiakili ni kumaanisha kwamba unapopitia ile tunasema stress ya kawaida, bado kuna shida za afya ya kiakili. Hiyo ni normal stress ambayo ina affect akili. Kwa hivyo hiyo ni stress ambayo ni ya kawaida ambayo ni hiyo ni mental health. Lakini ugonjwa wa kiakili ni sasa hali ya matatizo ambayo tuseme kama ina affect jinsi mtu anavyofikiria, anavyotenda, anavyohisi. So hiyo inakuwa ugonjwa wa kiakili. Na hapo ndo tunakuja tunasema hiyo ndo depression, anxiety, bipolar disorder, hizo na kadhalika.
Naam. Kuna swala la unyanyapaa. Mtu anajiona kuwa akona zile unasema ugonjwa ya kiakili kama ulivyodokeza, lakini hataki kujieleza ama hataki kutoka nje na kusema kuwa kuna swala hili na hili na hili linamkumba, na sasa anaonekana anajitenga. Je, unahisi hiyo inaongezea ile ugonjwa wa kiakili ama iko na madhara kwa afya ya kiakili?
Katika mental health tunajua kwamba unyanyapaa ndio jambo ambalo inafanya watu wasipopata usaidizi zaidi kuliko hata watu ambao sisi tunaishi na ugonjwa wa kiakili. Unyanyapaa ndo jambo mzito kuishi nalo kuliko ugonjwa wenyewe. Kwa sababu kwa mfano mimi ambapo napitia ugonjwa wa kiakili, mara mingi watu huniona kama mtu ambaye sijui kitu ambacho nafanya.
Naam.
Sa hiyo ni unyanyapaa. Na ukiangalia even katika mahospitali yetu ya kiakili unakuta ya kwamba kama wakati nilipoangalia unakuta serikali inaweza kuweka 0.01% ya health budget katika afya ya kiakili. Na unakuta kuna katika hizi hospitali kuna zile tunaita human rights abuses ambazo zinaendelea, kwamba watu ambao wako na afya ya kiakili wanaweza kufungiwa katika hizo hospitali, wanaishi katika hali duni, unaishi katika mahali ambapo unapitia kuna zile tunaitaka human fleas ambazo ziko katika zile psychiatric wards. So unakuta kwamba even hata jina lile ambalo linatumika katika ile hospitali inaitwa Mathare, mtu akikuona ukitoka pale Mathare anashuku ni afya ya kiakili.
Naam. Naam.
Na watu wengi wajui kwamba Mathare iko na huduma zingine ambazo si za kiakili.
Didi mingi kabisa kabisa.
So katika ile unyanyapaa inasema inafanya kwamba mtu hataki kuhusikana hata na hospitali ambayo ni ya afya ya kiakili.
Naam, ni swala ambalo nilikuwa nasema, umesema kuwa wanaishi wengi wanaambia kwa wanafikiria kuwa wanaishi kwa hali duni, kama ulivyosema kuwa kuenda kwa hospitali ya Mathare wanafikiria tu ni huduma tu ya mtu wende wazimu kama wengi wanavyosema. Unahisi kuwa swala kama hilo halichangii sio tu unyanyapaa bali akili ama haiathiri afya ya mtu ambaye ako na ugonjwa wa kiakili?
Inaathiri zaidi kwa sababu kwamba hata katika hadhi za kisiasa utaweza kusikia kwamba hata unaweza kuta pale viongozi wetu wanapotusiana wanasema kwani mimi ni mwendo wazimu.
Naam.
So hilo jambo linafanya sisi ambao tunaishi na ugonjwa wa kiakili tunafeel kwamba tumetengwa katika society yetu. Kwa sababu hilo jina linafanya tunafeel tunatengwa. Hivyo pia wewe unaweza kuchukua ile jambo na ufeel kwamba wewe pia umetengwa. Kwa hivyo hutaki pia kupata ile usaidizi kwa sababu utasikia kwamba utatumika kwa lile jina ambalo linafanya ufeel kama umetengwa.
Naam.
So kwa hivyo unaenda unajisundia, unaishi peke yako, unajulia male majambo ambayo unapitia.
Naam, tunatarajia Rais William Ruto hii leo adhuhuri kutoa hotuba kwa taifa kuhusiana na suala hili la afya ya kiakili na pia ugonjwa wa kiakili. Ni nini hasa unatarajia rais aiwekelee kipaumbele kuhusiana na suala kama hili? Kwa sababu tumeona kuwa hali ngumu ya maisha pia inazidi kuathiri. Tumeona kuwa visa vya ukatili ya wanawake ambayo tutakuwa tunaligusia hapo baadaye. Haya yote yanaonekana yamekithiri sana kwa taifa. Nini hasa unatarajia kusikia kutoka kwa hotuba ya Rais William Ruto siku ya leo?
Na tuhudumia kwamba ataweza kuzungumzia kwamba ataweza kuongeza ile Pesa za katika afya ya kiakili kwa sababu kwamba uchumi umedorora. Kitu cha kwanza, uchumi umedorora, na kwa sababu uchumi unadorora, kwa hivyo ni kwamba watu ambao wanapitia zile changamoto za maisha inasukuma watu katika ile hali ya kuanza kupitia mambo ya kisaikolojia. Na ukiangalia tena kwa upande wa wanaume unakuta kwamba pia zile services za huduma za mental health hazijamfaa sana mwanaume, kwa sababu ukiangalia tena ile ambayo watu wanaita therapy, ile therapy imeangalia sana upande wa wanawake ambao because mwanamke akienda katika therapy anaongea upande wa emotions.
Naam.
Lakini mwanaume akienda pale anataka solutions, atatulia hilo shida.
Kabisa.
Kwa hivyo mwanaume hatakubali kwenda katika ile therapy session. Unakuta kwamba unaona kuna ile increase ya mambo ambayo wanaume wana decide kwamba tuingilia mambo ambayo ni ya dawa za kulevya, kwa sababu ni kwenda kupunguza zile emotions ambao wanapitia. So kwa hivyo natumaini kwamba ataweza kuzungumzia even hali ya utumizi wa dawa za kulevya, kwa sababu hayo utumizi wa dawa za kulevya pia ni ugonjwa wa kiakili ambao unafaa kusababisha, na tunapoteza wanaume wengi katika hiyo njia. Kwa hivyo katika kumuokoa mwanaume lazima natumai atazungumzia kuhusu vile ataweza kukabiliana na dawa za kulevya.
Kuna hii mpango, ukiangalia sekta ya afya, kuna mpango ya kugura kwenye bima ya afya ya NHIF kuelekea bima mpya ya SHIF. Una mtazamo wako unahitaji unasema kwamba masuala ambayo yanahusiana na ugonjwa wa kiakili ama afya ya kiakili lazima pia yawe miongoni mwa zile huduma ambazo zinatolewa na bima hizo. Kwa mtazamo wako?
Ya kwamba inafaa kuwa pale kwa sababu ukiangalia katika ile convention ambayo tunaita Convention of Rights of Persons with Disability, watu ambao wamekuwa na diagnose na ile ugonjwa wa kiafya ya akili wanafaa kuhudumiwa katika ile hali ya persons with disability. Na unakuta kwamba niliona katika ile SHA waliweza kuweka ile party, wanasema kwamba wanaangalia kwamba ukuwe na ile, kama unataka kupata ile huduma uweze kuenda katika National Council of Persons with Disability upate ile kadi. Lakini katika Council of Disability unakuta kuna magonjwa ambayo ya kiakili ambao hawajaweza kuiweka kama unaweza pata ile kadi ya disability. Ndio maana ukienda kufile ile staff ya SHA huwezi andika kwamba, kwa sababu wanaitisha kadi ya disability. Kwa hivyo pia sisi ambao magonjwa ambayo hayajakuwa captured katika National Council of Disability, ile kadi ndio uweze kupata. Kwa hivyo inatuzuia katika kupata ile mambo ya SHA.
Tuongelelee visa ambavyo tumeshuhudia hivi majuzi ambavyo vimeonekana vimekithiri, mauaji ama ukatili ambayo umewakumba sana wanawake. Mtazamo wako ni upi kwanza, kabla hatujaongelelea sababu kuu ambalo linaweza kusababisha masuala kama haya? Mtazamo wako kwanza kuhusiana na ile mauaji haya ambayo tumeyashuhudia.
Kwa utazamo wangu kwamba mimi nitasema kwamba ni mambo ambayo nitasema ni kwamba ni uhalifu. Kwa nini nasema ni uhalifu? Kwa sababu kuna ile dhana kwamba ambapo kunatokea jambo lolote ambalo watu wanaona si la kawaida, watu huhusisha na afya ya kiakili.
Naam.
Na hiyo si ukweli
kabisa.
Kwa sababu ya hiyo ndio maana tunasema huo ni uhalifu. Na tusiweze kuwa kukimbilia sana kusema kwamba ambapo mambo ambayo yanafanyika na si ya kawaida, tusiache kuzungumzia tu kwamba ni mambo ya kiakili. La.
No.
Acha tuambiwe kama ilifanyika, mtu akipelekwa pale kotini ambiwe aende afanye uchunguzi, ijulikane kwamba ni afya ya kiakili, lakini tusikuwe wa kwanza kusema ni afya ya kiakili. Kwa hivyo haya ni majambo ambayo tunaweza kusema ni uhalifu ambao ni uhalifu ambao hufai kwa katika nchi yetu, lakini tuweza kujua kwamba katika haya mambo ambayo yanafanyika katika hiyo uhalifu, kuna familia ambazo zitakuwa affected na hilo jambo Baada ya tukio hilo.
baada ya tukio hilo. Naam.
Na wasipoangaliwa kisaikolojia wanaweza enda kule kunaita inaitwa complicated grief ama wanaweza kupata ile post traumatic stress disorder. Kwa hivyo inaweza kuincrease yale mambo ambayo ina affect mambo ya afya ya kiakili. Na pia katika wanawake, kwa sababu wanaweza kuhisi kwamba ni kama hao ndo wanakuwa targeted. Kwa hivyo watakuwa na ile anxiety kwa wingi. So inaweza leta ile anxiety disorder katika wanawake wetu na wasichana wetu katika nchi.
Melkizengo anasema muda umetupa kisogo, tumebakisha tu dakika 2, lakini kabla hatujalikunja jamvi, nataka nikupatie tu nafasi nyingine tupatie tu changamoto ambazo Wakenya ambao wako na shida ya ugonjwa wa kiakili ama afya ya kiakili wanalikumbana nazo, na wasia wako tu kwa mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo sasa hivi? Naam.
Changamoto ambazo tunapitia kwanza ni ile tunaitaga reasonable accommodation, kwa sababu katika environment ya kazi unakuta hata katika maofisi unakuta kama ni watu ambao kuna the physical disability, unakuta kama wameweka ile ramp ya kuweza kuingia, kama ni mtu ambaye ako na vision impairment wako na ile mtu wa kusafiri, lakini mtu ambaye ako na mental condition hujawekewa ile environment nzuri ya kuweza kuthrive katika environment ya kazi. Na kwa sababu hatuhisi kwamba tuko na ile environment, tunazuia, tuna feel kwamba hatutaki kuemploy ile kazi kwa sababu itaweza kutupatia stress zile tunaitaga triggers. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba mental health services ni very expensive, ni gharama ya juu sana na watu wengi hawawezi kuweza kufikia ile gharama ambayo inakuwa.
Kabisa.
Na pia katika ile ripoti ambayo iliweza kutolewa, unaweza kutoa walisema kwamba hata madawa ambayo yako katika hospitali zetu ni madawa ambayo tunaitaga first generation, yani kunafaa kuwa na yale second generation ambayo yanasaidia watu kwa uzuri zaidi kuliko ile first generation medications. Kwa mtu ambaye anapitia afya ya kiakili ni kuweza kumwambia kwamba ukiweza kupata ile huduma ambayo ni ya maana, recovery iko possible. Na hakuna jambo ambalo katika hii dunia ambalo halina solution. Na jambo la kwanza ni kwamba aweza kuzungumza na kuweza kuangalia watu ambao wanaweza kuzungumzia kuhusu hali ya kiafya ya akili, watu ambao wamejitokeza kuzungumza, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaona kwamba hili jambo linaishi kusuluhishwa.
Kusuluhishwa.
Yeah.
Naam. Shukran sana Bwana John Wainaina ambayo mtazamaji alitusaidia kudadafua swala hili la matatizo ya kisaikolojia kwa kina, ambaye ni mshauri akitusaidia tu kutupatia taswira kamili ya jinsi ama changamoto ambazo wale watu ambao wako na afya ya kiakili ama ugonjwa wa kiakili wanazipitia na mapendekezo ambayo anatarajia Rais William Ruto kuyazungumzia siku ya leo kwenye hotuba yake kule Bunge la Taifa. Shukran sana. Shukran sana wewe mtazamaji kwa muda wako. Naona mwenzangu Doreen Arange tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi. Lucy Maura amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.